Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, tumaini langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa, mambo yanaenda fresh. Niko hapa kukuletea habari, na hii ni habari ya moto, na hii habari inatoka upande wa Tanzania, pia vile vile inatoka upande wa nchi ya Uganda. Hapa nitazungumzia mtu mmoja kutoka Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Diamondplatnumz. Huyu ni CEO wa WCB, pia vile vile ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Pia vile vile kwenye upande wa Uganda nitamzungumzia mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia hii ya biashara. Hapa namzungumzia mwanadada ambaye alishawahi kuaga mpenzi wa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia mwanadada ambaye anafanya kwa jina la Zari the Boss Lady. Hivyo basi kuna kitu kimetokea baina ya watu wawili. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya watu wawili. Pia vile vile kama bado hujawa mwanafamilia wa channel yetu, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, na hii habari itahusisha watu wawili. Itamhusisha Diamondplatnumz, pia vile vile itamhusisha Zari the Boss Lady. Na kama tunavyofahamu kwamba Diamondplatnumz alishakuwaga na mapenzi na Zari the Boss Lady na wakabahatika kupata watoto wawili. Pia vile vile kwa sasa hao watu wawili wametengana. Diamond yuko kivyake na Zari the Boss Lady yuko kivyake. Pia tumekuwa tukiona mambo mengi yakiendelea upande huu wa familia ya Diamondplatnumz, upande wa Mama Dangote. Pia vile vile kuna mambo mengine yakiendelea upande wa Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba Mama Dangote amemchagulia mwanae binti ambaye atapendekeza awe mkwe wake ama awe mke wa Diamondplatnumz. Lakini hatujajua Diamondplatnumz kama ataafiki hilo swala ama la. Pia vile vile nilikuwekea update ya mnyuma hapo ambayo ikionyesha wazi kwamba Tanasha akishukuru kwa kuwa amechaguliwa kuwa mkwe ama mke wa Diamondplatnumz. Pia vile vile hatujui kama Diamond atakubali ama la. Sasa kitu ambacho kimetokea leo ni kitu cha kushangaza na kimefurahisha upande wa Uganda. Yani wale watazamaji wa Uganda, ukilinganisha Zari the Boss Lady, kimemfurahisha kitu ambacho leo kimetokea siku hii ya leo. Kitu chenyewe bwana ni kuhusu Diamondplatnumz kumsifia Zari the Boss Lady. Leo Diamondplatnumz alikuwa akilinganisha ma-ex wake wote wa nyuma ambao alishai kutembea nao na alijua ni ex gani yupi alikuwa msaada mkubwa kwake. Unajua unapokuwa na mwanamke unaweza kaa unamtumia labda chombo cha burudani, kuna wengine wanafanya kama huyu ndio mwanamke wake wa malengo. Pia vile vile kuna watu wengine wanaona kama huyu ndio mwanamke wa maisha. Sasa Diamondplatnumz kuna vitu ambavyo amepitia kwa wanawake wote ambao amepita nao huko nyuma. Ukizinganisha kina Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na wengi kibao ambao walipita huko nyuma. Sasa Diamondplatnumz leo ameweka wazi na kusema kwamba katika mahusiano yake yote ya nyuma kuna mahusiano ambayo yalimfundisha vizuri na yalimfanya yeye Diamond awe real gentleman. Naposema real gentleman inamaanisha kwamba awe mwanaume, yani awe mwanaume shujaa au mwanaume halisi kabisa. Yani hapa inamaanisha kwamba awe mkakamavu katika mahusiano. Sasa kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ni kwamba Diamond amemchagua Zari the Boss Lady kama mwanamke shujaa kwake. Yani inaonyesha wazi kwamba Zari the Boss Lady alikuwa akimuinua Diamond kwa upande mwingine ama akimsaidia Diamond kwa upande mwingine kwa hali na mali. Ndio maana siku hii ya leo Diamondplatnumz amekwenda na kumsifia Zari the Boss Lady. Na maneno haya ameongea Diamondplatnumz kwamba katika maex wangu wote Zari the Boss Lady ndiye mwanamke ambaye alinisaidia kwa kiasi kikubwa sana na kunifikisha mpaka hapa nilipo. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Wema Sepetu naye ni mwanamke ambaye alimsaidia mpaka yeye kufika hapa. Lakini kikubwa na zaidi, kikubwa cha zaidi zaidi kwamba Zari the Boss Lady ndiye ameplay part kubwa katika mafanikio ya Diamondplatnumz. Hivyo basi leo hii Diamondplatnumz amefunguka na kusema kwamba Zari the Boss Lady ndiye mwanamke shujaa kwake, ndiye mwanamke ambaye amefanikisha mpaka yeye kufika hapa alipo leo.
Hivyo basi shukrani za dhati ziende kwa Diamondplatnumz, ziende kwa Zari the Boss Lady mpaka kumfikisha kijana huyu hapa alipo leo. Pia vile vile kwa sasa hawapo kimapenzi, wapo tu kama washikaji, yani tu wanasapotiana kwenye mambo tofauti tofauti, lakini pia vile vile ni kama wazazi wanalea watoto wao. Sasa hichi kitu ambacho amekiongea leo Diamondplatnumz kimewafurahisha watazamaji na kimewafurahisha mashabiki mbalimbali. Hivyo basi watu wameona hili ni jambo la busara, pia vile vile wamempa hongera zaidi Zari the Boss Lady kwa kumuinua kijana huyu mpaka hapa leo alipo. Na sasa hivi ukimwangalia Diamond unaongolea engo ya Afrika Mashariki, yani huwezi kutaja msanii kutoka Afrika Mashariki ukakosa kumweka Diamondplatnumz. Pia vile vile kwenye ukanda huu wa Afrika anafanya vizuri zaidi ukilinganisha na wale wa Nigeria wakina Wizkid, wakina Davido, naye yumo umo umo kwenye nyao zao. Hivyo basi ni vizuri na ni jambo la heri. Hivyo basi nikutaki tu mpenzi mtazamaji utoe comment yako hapo kuhusu swala hili kwa kina hapo. Pia vile vile ulike, ushare ili zako pia upate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia za muhimu ni zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na upate habari moto moto na uwe updated kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo, I'm out. Peace.